Kwenye kutengeneza future, yani kwamba itakuwaje na nini na mambo mengine, au sio?
Yes. Alafu hauwezi ukaanza kazi leo alafu ukategemea kupata hela nyingi. Hauwezi ukaanza leo alafu ukategemea.
Okay.
Anza kitu. Mimi nisichokubali ni kwamba ulale ndani juu haujapata mshahara unaotegemea. Hapo you are going backwards.
Au kweni bora uende upate mdogo uendelee kujiupdate.
We nenda upate mdogo uanze hapo hapo kwenye unafanya kazi. Hata bosi wako mwenyewe anaweza kakuona kama una experience zaidi ya yenye alikuwa anategemea. Ye mwenyewe akakuongezea mshahara, au ukapata mtu mwingine amekuja kutembelea, ukatoa service nzuri, ukahama kazi. I think last time tulikuwa na conversation kama sio hii ulikuwa unataka kufanya, but somehow you end up here. So kulala ndani ni kitu niko against.
Kwa wanafunzi wote wa vyuo nawaambia kama wamemaliza chuo kulala ndani is not a big deal.
Yes. Usilale, usilale.
Si issue.
Fanya kazi yoyote. Mi nakwambia hata kama ni kubeba matofari, beba kabisa.
Abebe, doctor, engineer, Steve.
Beba. Mtu ataumia hapo kwenye matofali, itabidi practice na itabidi umpeleke hospitali wakute ulishafanya kazi, haujui utakutana na nana kwambie mbone kazi nzuri hii nana kafanya, because you can do your job anyway if you wish to.
Okay. Kwa hiyo kuna story ya rafiki yangu mmoja anaitwa Kuntu huyo bana. Yani story yake bana iko very interesting.
Big up to Kuntu, by the way, tunamsalimia kokote alipo, tunajua anasikiliza kipindi, yuko sawa, yuko vizuri.
Yani Kuntu bana alikuwa hana hela. Kuntu kipindi hiyo hana hela, hana kazi, anatuita pale wapi pale, amepewa hela na mamake, anatupeleka sehemu eti ya kunywa chai cappuccino nini eti to discuss life.
My good God.
Buda hauna job.
Lakini unaona sasa hivi tendo ametenda na University Corner, and all thanks to him. Yeye ndio amefanya hicho kitendo.
Okay, so I assume kwamba labda Kuntu alikutana na watu kama nyinyi mkamwambia Buda listen, hii 20 uliopewa na mazako jana, tomorrow itaisha and then utarudi home, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa ni kuendelea kujiupdate na nini. Chanzo kikubwa cha watu kuogopa ni nini?
Yes. Watu wanaogopa kujisikia haya. Unasikia haya kwamba mimi daktari wakiniona nabeba matofali, but let me tell you, wakati unalala hapo ndani hauna chai, hauna mkate, watu hawakuoni.
Okay. Na review.
Watakuona ukitoka kutafuta mkate wako.
Na anarudi ku review ma aspirin, tuna mix nini?
You know, hebu wachana na masprini kwanza, make sure bado we upo. Ukifa basi hizo aspirini zitasaidia nani?
Okay.
So start somewhere. Itakuwa ni ndogo, itakuwa sio jina lako, lakini baadaye, believe me, when you are hard working, inatengeneza
Inatengeneza hiyo. Kwa tuseme University Corner hiyo ni part muhimu sana ambayo mna deal nayo.
very much. Tunasaidia wanafunzi sana sana waamuke, wafanye anything. Ukienda kama nilivyokupa mifano kwenye nchi zingine zilioendelea, wanafunzi ndio wanafanya makazi ya waitressing, ndio wanafanya mambo ya cleaning, ndio wanafanya, wanatoka shule wanaenda kufanya hizo kazi, kusema wapate. Unaona wanakuja huku wana ma degrees za ma engineering, wanafanya ni kuja kuwaogopesha hapa, lakini Ulaya wanafanya hayo makazi zote, kwamba hauwezi ukalala ndani Ulaya, utakufa njaa, inabidi ufanye kazi.
So kwa taasisi ambazo pengine zinakuwa ni barrier sasa, yani wanataka kuaccept tofauti na hiyo unasema Ulaya temporary works hawataki kwa wanafunzi na nini, unawaambiaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanakusikiliza? I think kuna baadhi wanakusikiliza right now.
Mimi ninachosema ni kwamba kokote, hata hapa Tanzania kuna makazi. Kitu kinachotusumbua bado, of course huyo mwenye ameenda Ulaya sio kwao, haogopi shangazi, haogopi mama kumuona au nini, lakini hapa bado ni kwetu. Naamini kuna makazi. Alafu another idea kwamba mfano kuwasaidia watu, unaweza tukajitolea mahali kwenye organization kusaidia tu in your own career, ukaenda hospital ukasema mimi nitakuwa nasaidia kwa bure. Hiyo pia inasaidia watu wanakuona, alafu utapata kazi kirahisi.
Kwa sababu huyu ananitext ananiambia hiyo kusaidia hiyo nauli anakutolea nani?
Lakini yeah.
Utakula nini?
Itabidi hata kama ni kutembea kwa mguu, tembea kwa mguu, ufike watu wakuone. Watakuona saa ngapi?
Oh.
CV zako hazisomwi, zinatupwa kwenye bin.
Okay.
Sasa utapata kazi saa ngapi?
Kwa hiyo ina maana lazima mtu utoke uende na nini.
Toka nje.
Sasa hiyo starting capital hiyo ndio inakuwaga problem. Steve, yani wakina Steve.
Tembea kwa mguu.
Steve akae bila kula. Hiyo kazi atafanyaje? Lakini anyway.
Ukisikia hao wa superstar wanalala kwenye magari yao, wanalala nje mahali kwenye wanatafuta kazi.
Okay. Wametembea, wamehustle,
Analala like Steve Wonder, Steve who ana show ya watoto, ni motivation speaker, anasema amelala kwenye gari yake miezi zaidi ya 6 mbele ya mahali kwenye kwa naomba kazi. Hana bathroom, hana nini, hana nini, hana nini.
Lakini ana gari.
Anajali gari ni kulala tu. Unajua haja zingine za mwili atafanya wapi? So inabidi ujitolee kwa kile kenye unatafuta.
Huyo ana akili kama kameramani wetu naye.
Inabidi uamke, ataipata because anafanya kazi pale, namuona.
Anataka gari. Buda fanya kazi, acha gari.
Kesho utajua, you see this is good.
Na ni mwanafunzi pia wa university. Kwa hiyo yuko
Anaweza kuwa haumupi kitu juu najua hela zako ni shida kutoa, lakini sasa
sina hizo hela, sina, napata wapi mimi? Na hela gani?
lakini mi naweza nikaona picha zake nikazifurahi, nikamupa kazi, akaja akanifanyia kazi.
Yeah. Actually ni mwanafunzi wa chuo na I think yuko field, si ndio? Kwa hiyo ana work na nini na nini.
Yes. So tuamke wa Tanzania, tuache uvivu, tuende tukafanye kazi mahali.
It's not new to us.
Na hamna kitu kinafurahisha kama unajua umefanya kitu kizuri kwa hii dunia, hata kama huna hela mfukoni, but there is that peace.
Okay.
Alafu kitu kinapunguza depression as well, ile ya kutoka ukaongea na watu wengine, ukawa unafanya kitu hata kama kikuingizia hela, si ndio?
Kwamba una work. Inakuwa ni sawa hiyo.
Inakupa unajisikia vizuri, inapunguza depression.
Unajiona.
Okay, sawa.
Yes.
Sasa tunaelekea kumaliza kidogo. Ambacho tunaongea na Steve anataka kuzungumza kidogo.
Naomba Steve ana neno moja kuongea.
Steve we, vipi?
Naam bro, naam bro.
Mambo yanaenda?
Ah, hivyo hivyo namshukuru Mungu.
Sema madam kaupiga mwingi sana leo.
Amna ilikuwa kuna nafasi hivi, kuna muda ibidi tumwache the way aongelee feelings ambazo anazo moyoni, lakini pia ni vitu fulani ambavyo anaweza kuwashawishi wanachuo na experience ambayo anayo, vitu kama hivyo.
Katisha sana madam.
Lakini pia mpaka sasa tuna namba za marais 11, marais wa vyuo tofauti tofauti, ambapo hao ni moja kati ya ambassadors wa University Corner.
Yeah.
Okay.
Naam, tukipitia pitia tu katika vyuo tofauti tofauti, kuna rais anaitwa Joakim ambaye anatoka TIA, kuna rais mwingine yuko hapo Kampala anaitwa Sahidi, rais mwingine yuko DIT anaitwa Kajumla, kuna rais mwingine anaitwa Wilfred, naitwa ishawahi kuja hapa, ni yuko hapo Tudako. Rais mwingine ni Jeremia ambaye anatoka NIT hapo katika chuo cha usafirishaji. Rais mwingine ni Open University ikiwa inamaanisha chuo huria ambacho anasoma dada Doris. Rais mwingine anatokea IFM hapo karibu tu hapo.
Okay.
Rais mwingine ni Charles ambaye anatokea Bandari. Rais mwingine ni anaitwa Matola anatokea katika chuo cha Ardhi University. Rais huyu mwingine ninayemtaja anaitwa Salum anatokea hapo CB tu, ni jirani na hapa. Lakini pia rais wa mwisho ni rais kutoka UDSM ambaye anaitwa Paul. Kwa hiyo ni hao ni mmoja ambao ambassadors wetu ambao wapo katika hii University Corner, lakini pia wana support kubwa sana vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Sasa kuna SMS moja. Huyu jamaa bana kutuma SMS yani inakuwaga ni ngumu sana.
Ndio, ndio.
Anaitwa Robert, nafikiri mnamfahamu, ni sport pundit wa International Sport Pundit wa Channel 10 and Magic FM na ni mdau mkubwa sana wa michezo Tanzania.
Ndio. Na.
Ndio.
Yeye ameandika, bana, big up sana kwa interview ya kufungua kijana ubongo.
Yeah.
Thanks kwa huyo bidada kwa content kubwa. I think vijana waliotegea sikio DALADALABEATS wamegain something. I wish iwe ni real kwa sababu nakujua kaka. Lakini I think thank you kwa kuendelea kusikiliza. Huyu jamaa kunitext labda niulize Uber ni shilingi ngapi kutoka wapi mpaka hapa. Ni text ya hivi. Lakini nimefurahi, ni international sport pundit, ana
Na, kweli.
Wow.
meet na watu.
Yeah.
Alikuwa ni ameshiriki kwenye festival ambayo ilifanyika Coco, I think ya last, kwenye digital platform way.
Yeah. Okay.
So si kututumia tu text, mchue na wanafunzi mwakutanisha na hizo connection zenu, alafu endelee kuwa developed more.
Yeah. Yeah, we are will.
Ah, ni kweli.
And sasa hivi tunaangalia pia na mambo ya tutakavyo create content za michezo, za having fun as student.
Yeah.
There's a lot of things sasa hivi tunataka kupanga, especially mwaka ujayo. Kwa kweli University Corner tunamuomba Mungu na tunamshukuru Mungu kuona mwaka karibu naisha vizuri, lakini mwaka kesho kuna mambo mengi mazuri tumepanga ya kuwa na maofisi na kuwa na watu kufanya nao professional.
Okay.
Sasa hivi haitakuwa mimi mama mlezi tu, kutakuwa na mama wengine na baba wengine na professionals.
Wao watu wengine wanakubali.
Of course wapo, na tuna invite hata mzazi mwingine mwenye anatusikiliza saa hii kama na kitu cha kuongea, namba zetu za contact nafikiri utawatolea watu Contact. Kama kuna chochote tunaita Watanzania wote kwa kusaidia hii organization yetu ya kusaidia wanafunzi kwa hela, kwa misaada ya kuwaelimisha zaidi kwa mambo ya kutafuta kazi. Wenye wana makazi pia tunaomba mtu contact, tuwapatie ma professionals wenye wamesomea tunao, na tunawa train mentally kusema wanafunzi wetu waendelee kupata maisha mazuri Tanzania.
Okay.
Asante.
Mimi nawashukuru.